Anasema penzi mita Mwashumbe na Mwakideu naumia. By the way, ni Ryan kutoka Baringo huyu, anasema kwamba anaumia. Ryan wa Baringo anasema kwamba yuko na dem anaitwa Daisy, akimcall nowadays amechange sana sana sana. Ryan wa Baringo tunakutafuta tuweze kujua kwa nini Daisy these days ukimcall amechange sana sana sana. Kwani kitambo ilikuwaje na siku hizi kwaje?
Acha tusikie. Acha tusikie Ryan kutoka upande wa Baringo, shika simu ndo tunakupigia. Utuambie ni kukuko vipi Daisy, nini kimembadilisha huyu mtoto upande wa Baringo pale vile. Shika simu.
Ryan wa Baringo tunakutafuta katika line ya simu, hatuna muda mrefu. Ukiruka tunaruka juu. Ryan wa Baringo, ikikupita tunaruka nayo.
Ikikatika tu sisi tunakwenda kwengine, kwani iko nini?
Imekatika. Julu kwa julu tunakwenda kwake mwingine pale, sio eh?
Turuke na Penzi Mita, naitwa Clinton pale vile, naomba msinipite leo, niko na mpenzi lakini simuelewi, nisaidieni jamani kabla sijafanya shopping ya newborn. Oh, kuna shopping ya newborn inafaa ifanywe pale vile, lakini bado haelewi mpenzi, sijui kama tayari kuna chiboli. Inaonekana kuna chiboli huyu eh?
Yuko na kiboli pale, inaonekana mimba ndo hajui kama ni yake masi yake.
Nataka confirm kama chiboli nchake ama kuko namna gani, maanake tayari wako katika shopping ya newborn pale vile. Clinton, hujatuambia uko upande gani, kwa hivyo ndo tunakutafuta kwa haraka tena zaidi. Hatutaki kukupita, tunataka uconfirm. Chiboli nchako ama chiboli ncha mtu mwingine jamani. Usimfanyie shopping mwanaume mwingine na yuko hai.
Clinton, ukichelewa tunaruka kwa mwingine.
Kwani iko nini? Ziko kibao, endelea kuzituma.
Clinton, vipi, mbona unamshuku mtoto ni wako ama si wako?
Yes. Kuna vile ilitokea alipata ujauzito ile ya kustukisha, hakunieleza.
Hakukueleza.
Ya kushtukisha kivipi? Ngoja nikuulize aje. Kubla haza klama ilitokea?
Ndiyo ilitokea,
Apparatus
haikuwa
nil by mouth.
nilipaimo, lakini tulikuwa tumeelewana tusipate mtoto saa hii.
Sasa kama mlioana msipate mtoto mikakati. Okay, kama mtaki kupata mtoto wa kuna mikakati.
Tulielewana, nilikuwa bado sijamuoa.
Mimi nakuuliza aje? Kama hutaki mwanamke awe mjamzito, kuna njia za kufanya, si ndio? Ya kwanza
Ndiyo. Kutumia kinga.
kutumia kinga. Ulitumia?
Hamna.
Sikutumia.
Sasa ulikuwa una expect nini kama kutumia kinga?
So mlitumia njia gani?
Hatukutumia njia yoyote, aliniambia yuko safe.
Alikwambia yuko safe. So mlikuwa mnatarajia kalenda ya Kichina, sio?
Hiyo hiyo ya Kichina Mwakideu.
Ndio ikawaangusha.
Lakini sasa vile ilipatikana ndio sijaelewa juu tuliopatana tukashiriki kitendo,
Ndio.
alafu akaenda kwao.
Ndio.
The next akamaliza kama 2 weeks akarudi hata bila kuniambia.
Ndio.
Akakuja akaniambia yeye anataka mtoto.
Anataka mtoto. Ehe.
Lakini mimi nikamwambia siko tayari.
Alafu
Sasa baada ya kama mwezi hivi ndiye ananiambia yeye ni mjamzito.
Mkashiriki tena hiyo siku, si ndio? Kubla haza klama tena bila apparatus.
Si ndio?
My friend, haiwezi toka kalamu hapo.
sasa
Kwa ngoja itoke raba. Uko ngoja itoke raba.
Clinton.
Yes.
Sasa hiyo mara ya pili aliporudi mkashiriki tena, alikwambia pia yuko safe days.
Lakini yeye alikuwa anasisitiza tuharakishe, mimi nataka mtoto.
Sasa mwanamke akikwambia yataka mtoto, jukumu la kupanga uzazi kama we hutaki mtoto unalichukua mwenyewe. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Wakati wewe mwanamme hautaki mtoto, lakini mwanamke amekwambia yeye yataka mtoto, jukumu la kupanga uzazi unalichukua wewe mwanamme. Umenielewa?
Nakuelewa.
Sasa wewe mwanamme una njia ngapi za kupanga uzazi? Mbili nazijua mimi.
So unazijua? Ya kwanza?
Mbili nazijua. Ya kwanza,
Ni hiyo yeye aende shindano.
Tena na yeye.
Kwako wewe kama mwanaume uko na only two ways za kupanga uzazi. Wacha ni kuanzia kwanza ni apparatus. Yep.
Si ndio? Ya pili,
Ya pili
Ya pili nao ni ngumu kufanyika lakini
Ni ngumu kufanyika, ni kweli. Haujakosea, ni ngumu kufanyika. Ni ukweli, huwa ni ngumu kufanyika. Inalemea wanaume wengi. Lakini kama hutaki mtoto, kama hutaki mtoto utalazimika tu kujaribu, unanielewa?
Kuruka, unajua
Lakini ndio maana mimi siku zote huwa nashinikiza apparatus, apparatus, apparatus.
Itakuokoa.
Itakuokoa.
Sasa bottom line. Mara mbili bila apparatus, si ndio?
Ndio.
Hey, ilikuwa hizi toka double biscuit ama skonzi. Hey, ukiamua hivyo ni mtoi. So unamshuku maybe huenda si wewe.
Namshuku sio mimi juu. Na mimi kuna vyenye nashuku jamaa fulani fulani hivi. Namshuku sana.
Wacha tukufanyie hiyo kazi tuone kama ni wewe ama ni jamaa fulani.
Sawa.
Sawa, sawa.
Lakini umesema wewe katiba ulisoma mara ngapi?
Mara mbili bwana.
Mara mbili. Sasa mara mbili ndio inakuuma kwamba mtoto amepatikana. Anaitwa nani udem?
Anaitwa Branis.
Ati Bra?
Branis.
Branis. Wacha tumtafute katika line ya simu Branis, tuangalie kama tutampata ama namna gani.
Teke teke.
Katiba hata mara moja tayari inakupatia tu mtoto.
Hata bila tu ile tu mchezo mchezo tu hapa na pale. Fataki kitoka inaga story nyingine.
Haina. Mimi nasikia hata ikiwa bado sometimes hata bendera haijatolewa. Inawezekana fataki hivyo hivyo tu na mtoto akapatikana.
Fataki ikishatoka imetoka.
Hata bila bendera kushuka.
Gaji wataalamu wanafaa sasa come up na how to block a fataki.
Hello? Branis? Hello Branis?
Hiyo hapo.
Mambo? Kwani unaogopa kuongea kwa simu mam? Mimi naitwa Alex Mwakideu. Niko na Emmanuel Mwashumbe.
Branis. Branis. Good morning. Uko sakwano bado umelala mami?
Umelala? Hey, amka nawe.
Amka, amka nawe.
Kuna mazuri yako hapa, amka nawe.
Amka. Tuko na good news, tuko na good news Branis yako. Amka, umeamka mami? Umeamka? Kwa ufupi bado hujaamka jamani.
Ongea kwa sauti Branis. Tuko na zawadi yako jamani. Ongea kwa sauti kidogo. Branis. Sikiza.
Branis.
Naona kutakuwa na shida Mwashumbe. Hii zawadi labda tupatie mtu mwingine ama
Ah, lazima no, hapa no, ni ya Branis, ni ya Branis. Zawadi ni ya Branis, ni ya Branis, hakuna kumpatia mtu mwingine. Ni yeye amke. Branis.
Yeah.
Tupatiane ama utamka?
No.
Umeamka amka vizuri tukusikie nawe, bado uko na duvet voice.
kwani wewe ni mjamzito mam?
Amebehave kama mtu ambaye ni mjamzito.
Una behave. Unajua sasa mama, labda wewe ni mjamzito tunakusumbua tu.
Uh-uh.
Si mjamzito.
Wewe si mjamzito.
Si mjamzito.
Oh, you are not pregnant.
Oh, unasema na unaweza kuwa maybe ana suffer from morning sickness, eh?
Oh. Manake unajua sasa labda una suffer from morning sickness mami.
Morning sickness ile kulalalala. Branis, are you suffering from morning sickness, mami? Are you okay?
Yeah, I'm fine.
Are you pregnant?
No.
She's not pregnant.
No, she's not pregnant.
Sasa na hii zawadi ni ya mama mjamzito kabisa Mwashumbe.
She's okay.
Tuko na Pampers, eh? Tuko na Pampers supply ya mwezi mzima.
Sasa tutampatiaje supply?
Sasa tutakupatiaje na jamani wewe hata si mjamzito?
Naye si mjamzito.
Ama kuna mtu unamjua mjamzito?
Uongo, nyinyi mko na uongo.
Si urongo, tuko na supply nzima ya mwezi mzima. Tunataka tukupatie wewe ama mtu ambaye unamjua basi.
Hii haita for work. Tufanye hivi. Tufanye hivi.
Ni kweli.
Tumpeleke. Wacha tufanye hivi basi, eh? Branis, eh? Wewe kwa sababu si mjamzito, wacha tukupeleke weekend for two Naivasha.
Bas.
Is that okay?
Mimi ni mjamzito.
Ndo maana kumbe bado umelala mam.
Mwana amelala.
Congratulations. Is it a baby boy or a baby girl, mami?
Baby boy.
Baby boy.
Baby boy.
How many months pregnant now?
Oh.
9. Almost.
Almost?
Kujifungua. Yuko tayari kujifungua.
Almost kujifungua.
Yes.
So mwezi wa ngapi? Kuna mwezi wa ngapi katika mimba?
Huu ni wa 9.
Mwezi wa 9 basi.
Huu ni mwezi wa 9.
Yuko very near. No, we cannot take.
So can I take you with your husband to Naivasha mwende katika harakati za masikio na macho na mapua?
Are you okay with that?
Branis, ama umechoka sana?
Mm.
Unasikia kama umechoka sana ama you can go to Naivasha?
Nimechoka.
Amechoka.
Umechoka mam.
Ama tufanye after.
So tutakupatia supply ya 1 month.
Mm.
Alafu after umejifungua your baby boy, tukupeleke wewe and your husband and your baby boy to Naivasha.
Mm.
I hope huyo jamaa hajaruka mimba.
Mm.
Yuko sawa. Si yuko hapo?
Anapenda mtoto wake.
Yuko hapo, mlete mzee tumsalimie.
Patie mzee tumsalimie.
Mzee si yuko hapo bed naye.
Hayuko.
Oh, hayuko around?
Mm.
Kwani yuko wapi?
Hayuko kwa job.
Job wapi?
Hmm?
Wapi job?
Job wapi?
Nairobi.
Oh, yuko job Nairobi.
Yeah.
Nairobi mitaa gani? Sasa ngoja nikuulize aje, okay, tutoke katika mitaa. Tayari uko na majina yale maybe unataka kuita mtoto?
Mm.
Utamuita nani?
Utamwita nani?
Mm. Mm. Nilikuwa nataka kumuita Jaden.
Kumwitaje mam?
Kumuita?
Jaden.
Oh, Jaden. It's a good name.
Jaden.
I love the name Jaden.
Jaden. Na jina la babake ni gani la pili? Unajua kama ni mtoto wangu ataitwa Jaden Mwakideu. Huyo ataitwa Jaden nani?
Ah, Brighton. Hizo mbili.
Ati?
Kama Brighton.
Oh, Jaden Brighton.
Oh, kwani mzee wako anaitwa Brighton?
Jaden Brighton. Brighton sijakaa ni Brighton kazini yangu bwana.
Eh? Kwani mzee wako anaitwa Brighton?
No.
Mzee anaitwa nani?
Kwani ni Mtaita? Ni Mtaita? Mzee wako ni Mtaita, unajua niko na kazi na anaitwa Brighton, ni Mdavi. Yeah?
Mm.
Hello?
Yeah.
Kwani mzee anaitwa nani jina la pili?
Okay.
Ati?
Alex.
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 Anaitwa Alex.
Yeah.
Bro,
Alex nani? Alex nani?
Mwakideu. Mwakideu. Umetukora. Mama. Mama. Branis.
Vanis?
Branis.
Yeah.
Kwa hivyo umesema mtoto ataitwa Jaden Alex.
Mm.
Jaden Alex, lakini mimi sipendi mtoto aite, sipendi mtoto aite mambo ya kizunguzungu mimi.
Hapana, jina la Kiafrika.
Mimi unajua kama mimi ningeitwa Jaden Mwashumbe.
Hivyo.
Hivyo ni mambo sasa ati Jaden Emmanuel hapana. So ataitwa Jaden
Mm.
Jaden
Oh.
Hebu mpatie jina la babake la Kiafrika.
la Kiafrika bwana. Jaden nani? Kacheka wewe.
Branis?
Ama hujui babake?
Ama humjui babake? Unamjua?
Mm.
Anaitwa Alex nani?
Mm.
Anaitwa Alex nani babake? Hello?
Anaitwa tu Alex.
Alex nani jina la pili?
Anaitwa tu Alex.
Jina la pili.
Eh.
Okay.
Eh.
Alex nani?
Jina ya wazazi bado.
Ajui wazazi bado anajua tu Alex. Alex umesema yuko mtaa gani Nairobi?
Au Karen.
Karen.
Yuko Karen pale, yuko Karen Nairobi.
Anaishi Karen Nairobi ama anafanya kazi Karen Nairobi?
Fanya kazi Karen Nairobi.
Unafanya kazi.
Anafanya kazi. Anafanya kazi gani pale? Eh?
No, uko wapi sahi? No, uko wapi?
Ametoka ameenda zake.
Amezama. It's okay.
Clinton.
Yes.
Umemsikia eh?
Unaitwa Alex? Labda anaitwa Alex anatudanganya.
Nimesikia.
Wewe unaitwa Alex.
Mimi sijawahi itwa hiyo na siitwi hivyo.
Unaishi Karen?
Kazi.
Wapi? Mimi nakaa Mlolongo.
Kazi.
Kwa hivyo ufanye kazi Karen?
Ah, wapi?
Bas. Bas.
Mambo ni mangapi mzee?
Ni matatu.
La kwanza,
La kwanza,
Sipendwi,
la pili,
la pili,
nachukiwa,
la tatu.
la tatu,
nadharauliwa sana.
Kwa mpigo wenyewe.
ndo penzi mita
Nichezee yatapita.
Ati?
Yatapita.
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 Ndo penzi mita asubuhi ya leo.
Penzi Mita, unapendwa ama unachezwa?